Na Irene Uwoya ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuja hapa kuungana na wenzake kwa ajili ya kumpumzisha mzee Majuto. Mambo Irene. Pole sana. Uliongea hapo awali kuhusiana na issue ya mzee Majuto, I mean mzee Majuto pamoja na Mohamed Fungafunga, na ukaeleza jinsi gani huzuni yako ilivyokuwepo, fani yake jinsi kwako ilivyokutawala na maumivu yake uliyoyapata jinsi ya kuondokewa na mzee Mohamed Fungafunga. Je, kuna lingine labda unaweza kuwasihi familia ama wasanii wa Bongo Movie?
Asi tunawapa tu pole kwenye kipindi hiki kigumu. Basi Mungu awatie nguvu.
Mohamed Fungafunga alikuwa ni mtu wa namna gani kwa upande wako?
Alikuwa kama baba kwa upande wangu. Yeah, kwa hiyo sometimes nikiwa na matatizo yangu namshirikisha.
Alishawahi kukuhusi jambo lolote labda ambalo sisi hatulijui?
Sio kimoja, sio vivingi tu.
Ni kitu gani ambacho kinaweza kufanya na kusema nitamkumbuka sana mzee Jengua?
Ni hiyo kwamba ni wazee wachache sana kwenye industry ambao tulikuwa tunaweza tukawashirikisha vitu vyetu. Kwa hiyo tumepata pigo.
Je, mzee Jengua alikuwa namba ngapi katika wazee kwenye kiwanda cha Bongo Movie ambacho wewe unasema mzee fulani anajua sana kuigiza, hata nikiona kazi yangu lazima mimi nimcast?
Da, ise alikuwa kwenye top 3. Yeah.
Apple Entertainment ishawahi kufanikiwa labda kufanya kazi na mzee Jengua?
Huwezi kuamini, yani ilikuwa nadhani kama sio January, ilikuwa ni February ndo kuna movie ambayo tulikuwa tufanye pamoja na script tayari ipo.
Mlikuwa mshaingia kwenye makubaliano labda mikataba?
Kila kitu. No, mikataba tulikuwa tujasign lakini alikuwa anajua.
Anajua. Labda kwa ile kufanya replacement yake unaweza labda kumwangalia mzee gani kwa sasa hivi?
Ise hamna. Unajua kila mtu ana kitu chake. Yaani kusema mtu akumchukua nafasi yake sijamuona.
Okay. Pole sana.
Shapoa.
Nakutakia siku njema na karibu msibani.
Asante.
Sasa unaenda wapi?